Na place ingine ya kuenda. So like alinihurumia tu nikarudi.
Usiseme ni huruma. Actually this girl is stubborn. Juu alikaa amekatalia hapo. Actually hadi kama umekasirika.
So mlivurugania hapo kwa ploti, watu wakakuja ama what happened? Sasa Rosie.
Poa sana.
Hi Santos.
Poa sana.
He, wanakaa vizuri pamoja kama vile mnaona, and of course I'm sure mmewaona pale kwa The Pluto Show walifanyiwa loyalty test. So ulikuwa una expect venye kulienda kuende hivyo?
Mimi sikuwa na expect hivyo. Haikuwa expected kabisa kabisa kabisa, haikuwa expected hivyo.
Okay. So mi sitaki kusema what happened, nataka Rosie atuambie ni nini ili happen kwa hiyo loyalty test.
So what happened? So mi sikuwa nimejipanganga hiyo siku juu nilipigiangwa simu na Tahila, nikakuja nikapatanga Santos na Joeboy na huyo Tahila. So mi kufika nikapatanga Sam, akaniitishanga simu yangu.
Sam Tollard, brother ya Pluto.
Eh, huyo brother ya Pluto akachukuanga simu yangu. Mi sikuanga na expect tunafanywa loyalty test. So ndio tunaona ndio huyo the Pluto amekuja, alafu tukaanza kuulizwa maswali. So like nilikuwa hadi na tense juu sikuanga na expect juu actually nilikuwa na cheat.
We, ulikuwa una cheat na nani?
Eh, nilikuwa na cheat na wababa.
Wababazi wa gani?
Okay, kulikuwa na Waindia na wengine tu wa area.
He, Santos.
Unasikia tu vile anasema hakuwa amejipanga, kumaanisha ni kukaa ukaa anajipanga. Hiyo siku alipatwa anawea.
Mi niliona umetoka mbio umemchase.
Ilikuwa noma juu wenyewe huko. Okay, huwezi expect, sikuwa na expect like tulikuwa poa, though kulikuwa tu na ma issues kidogo kidogo. Unajua saa zingine ukiwa na in love, saa zingine kuna vitu zingine hufikirii. Ukiona tu mna smile na yeye, mna nini na yeye, unacheki haicome kwa mind. So hiyo like by the way alinisaidia sana juu after that ndo tulikam tukacheki, nikakuja kujua na cheat actually, ilikuwa noma by the way.
So ulifeel aje, like how was your heart feeling? Betrayed, broken, ulisikia kulia, ulilia, what happened after hiyo show?
Venye unasikianga nikaa roho imeanguka kwa kiatu, unasikia tu nikaa umefika mwisho wako juu unacheki hiyo ni kitu inaviwa na wasee wengi. Juu mi nilikuwa confident juu najua si atufanyie, mi niko poa, niko clean, so actually nilikuwa namshow tu una waste tu time yako juu actually I'm good, so tufanyie hiyo kitu. Nikafanyiwa, ikaisha. Kufika huku
He, kufika huku ni mambo.
ni mambo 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 mambo, hadi nilishangaa tu.
Na sasa nikuulize hata before we continue, because kama venye saizi naona mko hapa pamoja, so I'm guessing things are a bit better, but like how long were you cheating?
Let's say juu tumedate for 2 years. Tuseme tu 6 months hapo.
6 months.
Imagine.
Na hauku feel kuna kitu iko not okay in your relationship?
That's okay. Unajua kwanza unacheki kwanza wenye wanasema, wenye alikuwa anasema sijui ni mbaba sijui wa India, ni watu hadi wa yuko kwa country. Juu ni bahati tu ya Mungu actually. Juu kaa si nani venye Pluto alikam, mlicheki hadi venye nilikuwa nimesema kwa nini alikuwa ameshatumiwa ngwadi, alikuwa actually in the process ya kuchukua hizo mabarua na stuff aende hivyo. Juu zilipatikana hapo hivyo, alikam kunishow later, alikuwa hadi imeplaniwa do. Juu do alikuwa anatumiangwa.
He, na wewe ulikuwa unaona hizo do?
Yeah, but saa najua obvious dem akikuja kuambia, kaa wewe ulikuja uniambia yeye umepewa do na mamako, umepewa do na mtu fulani. Si like mwanaume mwenye anaweza kuja kuambia ati nimepewa do ati na mamangu, okay, inakaa absurd. So unacheki huo akikama kuambia nimepewa do na huyu, nimepewa do na huyu, unaona okay, sawa. We spend.
Hey, na sasa let me ask you, this is very personal. Like, what was your reason for cheating? He was not good in bed, he was not there for you, he was not giving you money. What was the issue?
Peer pressure.
So mabeshte zako wako ligi ya wababas.
Eh, so unajua singetaka kuachwa nyuma pia mimi. Alafu kwa pesa Lazima pia nipige luku.
Shida ni pesa, shida ni pesa. Saa do ndo ilileta hii noma yote, unacheki.
So umefanya nini kuchange the situation, because I'm so sure right now atahitaji hizo pesa bado.
Aye, things are getting better. Na unajua tukishajua what is going on, juu kaa shida ilikuwanga do ndo ilikuwa inafanya hii noma yote, sijui nilikuwa nasikia akisema oh, ananibaianga na nini. Who doesn't like gifts? So yeah, alikuwa anabuy vitu zingine kwa nini, but saa venye tumeget nini, jobs zimecome, we are getting better, tuna move on. Yeah, so kwa hivyo kwa shida ya do, venye shida ya hawa babas na nini na nini, if money was the problem, now it's not longer the problem.
So sahii unamsort vizuri.
Anaweza muulize.
Sahii anakusort vizuri.
Eh,
Ai, kwani hizo pesa ulizipata tu all of a sudden, so unamsortingi ama wewe ulikuwa mstingy? Wewe alikuwa mstingy?
alikuwa stingy.
But sasa saizi like we una, because why were you were cheating because of pesa na peer pressure. So sasa bado uko na wale mabeshte ama like umeachana nao juu watakuinfluence bado?
Ah, bado tu niliachana nao. Juu yenyewe sikuwa nafanya poa actually. Mi namcheat, anicheat. Eh, nilikuja kwa ma real sense, nilikuwa simfanyiangi kitu poa.
So
Wao marafiki unacheki ilibidi nimechukua hadi phone yake for some time. Everything yenye ina come in and out lazima ningejua kila kitu yenye inaendelea. Au marafiki pia kuna yenye ilibidi nimewakanisha, though it was hard juu yenyewe unapata kaa kuna rafiki yako mwenye mmegrow na yeye stuff, na unapata sasa rafiki mwenye akikuja kuambia kuna form ya do pahali kuna nini, so unacheki inakuwa rahisi kuinfluencika na pale kuna do na economy ya Kenya venye iko saa hii, so lazima ange cut off. Kuna wenye lazima tu, lazima ingekuwa hivyo, lazima angewa cut off juu you have to choose friendship ama love.
yeah. So wewe ulichoose love.
Eh, love.
Basi mnapendana. So of course niliona pia mlifanya another video whereby you guys reconciled. Unajua like that was a very huge saga. So sisi wote tulishangaa like yo, kwani umemsamea all of a sudden mmerudiana, like mbona hadi ulimsamea?
Okay, by the way, watu wengi wanaulizanga hivyo mbona kwani ilihappen aje ikahappen hivyo very fast. What happened ni hiyo usiku si tulifanyiwa ilikuwanga majioni. Hiyo usiku tulikuwa tunakaanga na yeye home moja.
Kwa oh, mlikuwa mnakusha okay.
Nyumba moja. So hiyo usiku alirudi tu, okay, haezi enda kwa wababas juu actually kwani ataenda kwao na wako wapi saa hiyo?
Wako kwa mafamilia zao.
Unacheki. Saa ilibidi amerudi tu home. Alibidi amekam ameexplain everything from the start from nini. Juu mimi yenyewe nilikuwa nampenda. Vile umesikia mimi sikuwa namcheat by the way. Yeye ndo nilikuwa naye peke yake. So love actually ilibidi tu amekam, amenielezea kunaendaje, akani kulia, unajua kucheki machozi ya dem pia kaniingiza box, but siku actually si ati hiyo time tukipatana ati tulikuwa tumerudiana wakati kabisa ati ama nini. Hiyo siku yote tulilala tukisort hizo makesi na nini. Pluto venye alitupata the next day, alikam akatukalishanga chini yeye mwenyewe akatuongelesha, akatushow hivi na hivi. By the way, si watu wengi wanafanyanga loyalty test then wanakam wana reach out kwa huyo nani na kujua vile kuliendelea, unacheki. Sasa venye alikam akatupata, akatuongelesha, akatushow kuko hivi na hivi na hivi, kuliendelea hivi na hivi na hivi, kucheki progress vile iko, akakuja akapata kuko hivi na hivi, yes tumejaribu kusolve but bado. Unacheki bado juu sio si kitu ati ya usiku moja ati nimekusamehea ati haiwezi happen hivyo. Juu hadi saa hii si ati tu, okay bado tuna solve, bado tu vidonda tu bado kwa roho ziko. Juu yenyewe uko sawa, unasikia for how long she has been do hiyo time yote, so ijakuwa easy. Ni process bado.
Sasa yeah, bado una process hizo vitu zote.
Ni process bado. Ati uko okay, hatuwezi sema ati venye tulikuanga at first ndo tuko sahi. Juu vitu kaa trust zilibreakiwa, juu vitu kaa nini, so kabla turudi kwa ile level yenye tulikuwa, though yes love iko, juu udem by the way ananipenda.
Yeah, I can see that.
Ananipenda by the way. But sasa hadi with love na bado tu ako na nini hizo issues za nini, lazima saa ni kueshua kabisa kabla saa turudi kwenye tulikuwa. Yes, hatutarudi kwenye tulikuwa, but at least tukisema tu Tu match up tena tukue fiti, at least tutajua what to do.
Yeah, but maybe hata hamtarudi penye mlikuwa, but mtakuwa better, si ndio? We are hoping for that.
Na hope hivyo juu hakuna kitu yenye ni impossible, kila kitu tu iko possible, but with time, with the nini advice tuna nini juu ilibidi hata tumetafuta hadi nini counselors na nini juu si easy.
Yeah. Yeah, sio easy. So let me ask you, so sasa hiyo usiku umerudi kwa nyumba, like ulikuwa na expect atakufukuza ama like what was going through your mind at that point?
Actually nilikuwa nadhani atanifukuza juu sikuwa na place ingine ya kuenda. So like alinihurumia tu nikarudi.
Usiseme ni huruma. Actually this girl is stubborn. Juu alikaa amekatalia hapo. Actually hadi kama umekasirika.
So mlivurugania hapo kwa ploti, watu wakakuja ama what happened? Was it loud?
Hapana, haikuwa loud. So like tulikuwa tu tunagombana, ananiambia niende. So mi nashindwa nienda wapi actually usiku na hakuna place ingine actually naeza enda. So tukavurugana tukavurugana, at last akaniambia nikae.
Ulikuwa
Usiseme tu nilikuambia ukae, sema ukweli. Actually I told her juu wenyewe kumesha kwa usiku, wewe fanya hivi. Just sleep kwenye utalala asubuhi uende kwenye unajua juu ilikuwa imefika hapo.
So
Si ati nilikubali ati akae. Actually at first ilikuwa we lala juu it's late, you have nowhere to go. Hata mimi niko na roho actually siwezi mlet out in the cold tu hivyo.
Na nikuulize sasa, like wewe ulikuwa una expect atakusamea? Na ulikuwa una feel aje juu ulikuwa ushamhurt already, you know?
Nilikuwa na feel guilt actually. Na hata sikuwa nadhani atanisamehe, hata sikuwa nadhani tutairudiana tena.
Because like I can imagine 2 years, guys, 2 years is a very long time for it to just go like that. But since you've been cheating for like 6 months, ni kama 1.5 years. You know?
Si 1.5. Sema tu the better part. The better part ni yenye tumekuwa naye, the better part ni yenye tumekuwa in love. Sema the small part. The small part ndo ili happen hivyo. Tuseme nini, it happened, it happened.
Yeah, we have to move on past that.
You have to move on, though it's not easy. Bado tu tumebaki na vidonda na nini. We are trying.
So sasa Rosie, nikuulize, like wewe unacope aje na hiyo feeling ya hamyuko in the same place yenye mlikuwa before because ulimhurt clearly, si ndio? Una feel aje saizi mko pamoja but it's not the same?
Yaani hiyo kitu ni hard sana juu yenyewe tu hadi nikikumbuka tu hadi actually sijai muona akilia, lakini nikikumbuka tu na feelingi tu vibaya. Lakini na hope tu itakuwa tu poa na tuendelee venye tulikuwa kitambo.
Do you think it's going back to be like venye mlikuwa kitambo? Is it going to be better?
Itakuwa better.
Uta make sure, like what will you do to make sure? Because unajua at some point msee huwa anakumbukanga vitu umemfanyia, ana trip, anakwambia by the way, hapana, ulini hurt na sikutaki, we toka tu uende.
So hiyo maneno na marafiki, hiyo ni kando.
Na hao wababas
Yes, waambie.
anaongea na hao wababas bado.
Phone yake ya head ilibidi hadi nimechange simu yenye anatumia saa hii by the way. Hadi hawa baba sijui atamtoa wapi. Juu unacheki ni namba zingine za plus sijui plus nini. So hadi saa hii yenye anatumia na hiyo ndogo, akae kwanza na hiyo hadi nikuwe sure ndo nitamrudisha kwa hiyo ingine with conditions. Yeah.
So now like apart from that, kuko na issues zingine zenye maybe mna undergo through your relationships, hardships, nini nini. Unajua sisi watu tunafanyanga tuna reunite watu wenye wamekosana na especially wapenzi.
Okay, issues ziko. Juu unapata hadi venye tuna undergo hii shit yote, unapata bado hadi kuna mtu tu bado atakaa aseme ati whatever we went through ati haikuwa real. So nashindwa seriously how? Like nimempata ana cheat. The drama that I went through, the pain, the sorrows, the but then make sure tumetafuta, nimebidi tumetafuta hadi counselor na nini wakuja at least kutusaidia kujua kenye tunafaa kufanya juu bado tuko young, unaona.
Kuna vitu hatujui, kuna vitu zenye mkubwa wetu anajua na zenye si hatujui. Sasa tunatafuta counselor, amekam, ametureach by the amekam tushow, kunaendanga hivi hakuendangi hivi, kunaendanga hivi hakuendangi hivi. So unacheki bado huyo si ati anakuja bure. You have to pay him. Unacheki hizo bado ni do zingine. Then bado kukiendelea tu hivi bado kuna watu wanatukumbusha bado kenye ili happen. Unacheki now it's weeks, we are trying to match up, but bado tu kuna watu wanatukumbusha vidonda zenye tuli undergo. Unacheki,
But then again, don't you think it's too soon for you guys to just mrudiane hivyo? Si bado unaumia?
yeah, bado na hurt, but it doesn't mean ati okay, time, okay, acha niseme hivi, time will tell. Yeah, time will tell.
Sasa like yes, mnaona counselor, so is that helpful for you?
Inani help juu nimechange mambo mob sana. Inatusaidia sana sana mimi inanisaidia sana.
Yeah, that's nice, guys. But sasa hata before we wrap up, unajua yes, umesema hizo issues za wasee wanakukumbusha ati kitu ili happen, wengine wanasema si ukweli. So on that note, kuna watu walikuwa wanasema this thing was scripted, you know? And I had someone on my show, Mueni, Felt Mueni, alikuja akasema mna script. So is that true?
Ingekuwa sio true, hadi wewe mwenyewe unaona vile tulianza show na vile tuko sahi. Juu sahi unasikia tu hiyo pain yenyewe. Hadi wewe mwenyewe ukikumbuka tu hizo vitu inafanya hadi ukuwe emotional na nini. Unacheki hadi tone yenye tulianza nayo sio yenye tuko nayo sahi. Kutukumbusha hizo shit inakuwa painful. So mimi nashindwa msee mwenye anakam anasema it was script. How? Yani aje hadi unaanzaje kusema ilikuwa hadi haukukuwa hadi hapo. Haukukuwa hapo ikikuwa scripted. Si wenyewe tulipatwa off guard. Mimi by that sikuwa najua Sam. Mimi nilicheki after amefanyiwa, nimekaa mtu mambo peana simu. Just as it was. Pattern tulikuja kuwekea kwa kamera. Ka ingekuwa scripted, kwani si angevuta hizo chats? Ama angezieka kama ingekuwa scripted? Si zingevutwa. Hadi kama ni sijui venye anasema ati wanaambiwa sijui watumiane text sijui nini. Namba zenyewe, chats zenyewe zilisomwa na zikaonyeshana kwa kamera. Hadi ni venye tu haiwezi onyeshana numbers na nini. Of which hadi ingefanya kuonyeshana tu numbers. So hizo nini zote tu ni mbwembwe ma mi hadi sijui. Ni clout tu, ni chasing tu clout, ku clout chase tu ya
Na kuharibia mtu mwingine jina juu Thee Pluto sasa alikuwa dragged hapo.
kutuharibia jina. Unajua ni kutuharibia jina kabisa juu hakuna haja uharibu jina ya mtu for free actually. Na ni mtu hadi Pluto ni jina kubwa. Hadi kama ni clout chase, tafuta mtu mwenye apendwi na watu ndo clout chase na yeye. So na clout chase na mtu mwenye anapendwa na kila mtu, seriously. Utasikizwa na nani?
Sawa basi. Well guys, tell me what you think of this. Are they okay? Wako sawa? Because you know kama mtakuwa na issues in future, mnaweza mkatuita and we'll do the reunion for you, the patanisho thing. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.